Viongozi wa kanisa la Akorino kaunti ya Laikipia wametoa wito kwa muungano wa Azimio la Umoja kusitisha maandamano dhidi ya serikali mara moja. Viongozi hao wanasema kuwa maandamano hayo yamechangia kuwepo kwa vurugu na kushuhudiwa kwa uharibifu humu nchini. Wakitoa wito wa amani, viongozi hao vilevile wameelezea kuwa wanamuunga mkono Rais William Ruto na ajenda za serikali ya Kenya Kwanza, wakiitaka muungano wa Azimio kumpa muda Rais William Ruto kutimiza ahadi zake kwa Wakenya kama tu alivyoahidi wakati wa kampeni. Wakizungumza mjini Nanyuki, viongozi hao aidha wametoa wito kwa viongozi wa serikali na upinzani kushiriki mazungumzo.
Na tumekuja hapa kwa sababu ya ile tabu imeingia nchi hii, na tukaona watoto wetu wameumia sana, serikali yetu imeumia, watu wetu wa biashara wameumia, makazi yote imeharibika. Tukaona ni vizuri tuje tuombe Mungu hapa ili Mungu alete amani ndani ya nchi yetu.
Ningeomba katika hii eneo letu au taifa letu la Kenya tuweze kukua kitu kimoja na tusimame na kiongozi ambaye alikuwa tumemchagua na Mungu alitupatia. Sisi hatuna handshake, tunajua kusimama na neno moja ambaye kiongozi tulimchagua, na sasa ni kumuombea, ndiposa tuko mahali hapa tuweze kuombea huyu kiongozi wetu aliye tumchague. Na sasa tuko kitu kimoja katika sisi Wakorino Laikipia, na tumesimama na msimamo mmoja tuweze kuombea nchi yetu. Taharuki ambaye iliyo katika nchi yetu iweze kukoma kupitia maombi na kupitia jina la Jehova na kupitia Yesu Kristo.
Sasa biashara zimeharibika, nchi imekuwa na shida, na pia unaona vile kuna uchumi umepanda juu sana. Kwa hivyo tungeomba tu kuwe na amani. Kama ni hiyo maandamano, waende wasuluhishe hiyo maandamano huko wa viongozi, ndio sasa tuwe na amani katika nchi yetu.